Po puliza vuvuzela lako kidogo.
Poa.
Bado nguvu unazo kumbe.
Ninazo.
Bwana, imekuwaje mechi umeitazamaje? Silver Strikers dhidi ya timu yako Young Africans na mmefungwa bao 1-0 mechi ya ugenini katika mchezo wa kwanza. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza kwa jina naitwa Fina Apollo, mimi ni Mtanzania ambaye ninaishi Malawi, ambaye najitafuta.
Jitambulishe majina yako.
Kwa mimi, kwa jinsi nilivyoona, mimi naona yani kwa mimi kwa sababu naiamini Yanga. Yanga ni timu ambayo inatuwezesha na inafanya vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiona huku nakiona kama ni cha kawaida, ila waongeze tu mazoezi. Ya, waongeze hivyo mazoezi kwa sababu wa Malawi ni watu nao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo waongeze mazoezi.
Haujastuka kuona unafungwa kwa sababu Yanga tumezoea ikienda timu kama hizi ingezifunga goli 4-5?
Of course mimi nimeshtuka kwa sababu Yanga kwanza inatoka Tanzania, japokuwa mimi nina support sana Simba, lakini Yanga napoona Yanga inaumia, yani inapofanya vibaya kwa nchi ambazo za jirani, mi pia lazima niumie kwa sababu Yanga inatoka Tanzania na mimi nikiwepo ni Mtanzania.
Ah, kumbe wewe ni Simba lakini leo umeisupport Yanga na umevaa jezi.
Yeah, naipenda Yanga.
Eh?
Yanga naipenda kwa sababu ikija nchi nyingine naipenda, lazima ni support Yanga.
Na ndio maana umevaa. Lakini unajua Simba na Yanga nchini kwetu kumkuta mtu kavaa jezi ya Yanga yeye ni Simba ni ngumu.
Yeah.
Wewe umewezaje au kwa sababu upo nje kama ulivyosema?
Ni huko Tanzania, mimi niko Malawi, kwa hiyo Malawi kama wamekuja Malawi, mimi nawachukulia kama Yanga ni ndugu zangu, ni Watanzania. Kwa hiyo lazima mimi nisapoti Yanga kwa sababu ni Watanzania wenzangu. Tukiachana na hizo mambo za timu, sio vitu gani, mimi havinihusu.
Tano.
Ila mimi nachoona kwamba Yanga amekuja Malawi, natakiwa ni support Yanga kwa sababu iko Malawi. Yeah.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia sana au ulikuwa na shauku ya kumuona wa Yanga?
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Yeah. Yeah.
Amekukosha leo.
Of course ni mtu ambaye nampendaga, sio kumpenda vile, lakini nampendaga kwa sababu ile courage yake ya. Yeah.
Mimi nataka uzungumze sasa kwa huku, kwa lugha ya huku, maana najua Kichewa kinini utakuwa umekimaster, uwaambie mashabiki wa Yanga waliokopo Tanzania, maana wengine kama wamevunjika moyo vile kwa sababu kuna mchezo wa pili. Zungumza nao pale.
Kwa Kichewa.
Kwa Kimalawi Kichewa.
Okay. Mwaswera bwanji abale wanga. Ineyo ndimafuna ndiwauze zinthu zimenezo zimachitika is a part of what like yeah football.
Football.
So msadanda ule. Next time tuzapanga zinthu zabwinonso. Yeah, ziko.
Hapo umewambiaje hapo? Wasikate tamaa.
Naambia hivi wasikate tamaa, siku nyingine tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Yeah, kwa sababu wamefanya vizuri. Kufungwa ni kama wanasema ni kama shilingi. Inaweza ikadondoka kichwa na ikadondoka mwenge. Kwa hiyo tunakubali matokeo. Ila mbali na hapo Yanga mko vizuri jamani, nawapenda. Mungu awabariki, msikasirike mpaka mmekataa kupiga picha na sisi.
Huku Malawi una miaka mingapi sasa hivi?
Na kimbilia minne.
Ah, 4. Ushapata mchumba, umeolewa? Eh? Sema SUA Tanzania tukukomboe.
Malawi mimi nimekuja kusoma pia nafanya biashara.
Ah, unasoma chuo gani?
Nasoma chuo cha Magu.
Chuo?
Magu.
Magu, ambacho ni university au chuo tu cha kati?
Yeah. University.
University.
Yeah.
Unachukua elimu ya nini? Jiuze hapa, mabosi ndio wanakuangalia Tanzania wakupe ajira.
Okay, mimi Magu nimekuja kuchukua mambo ya biashara. Yeah. Kwa hata hivyo vitu ambavyo navifanya ni biashara. Huku nimekuja pia na ofisi yangu inashughulika na mambo ya biashara. I mean cosmetics.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana.
Tunashughulika na mambo ya ngozi.
Makumbusho pale kuna bosi anaitwa Zuberi Accessories. Yuko pale Makunge, atakupa ajira bila shaka. Bwana bosi Makunge kutokea Makumbusho, binti huyu anasomea biashara hapa, atakuwa amekuona, ajira yako utakuwa umepata, au sio?
Asante, asante.
Haya, kila la heri jamani.
Okay, asante.
Sasa cha kufanya kwa sababu tunaweza kurudi tena Malawi. Tuje na Malawi.